Mheshimiwa Rais wetu wa awamu hii ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mapinduzi ya dhahiri kwenye kilimo, mapinduzi ya wazi kabisa. Huu ni mwaka wa pili mfululizo bajeti ya kilimo inakuwa zaidi ya mara tatu kwa ilivyokuwa miaka ya nyuma. Hii tunasema ndio ile political willingness, utayari wa kisiasa au utashi wa kisiasa wa kukuza kilimo. Na kilimo hichi sasa, baada ya bajeti hiyo kuwa kubwa, tunataraji portion kubwa itakuja kwa wanasayansi kwa ajili ya utafiti na kutupatia matokeo bora ya zile tafiti mnazofanya ili tupate tija ya kibiashara kwenye mazao yetu. Naamini wanafunzi hawa nao mzungumza nao leo ndio krimu ya kwanza inayofaidika na ukubwa wa bajeti ya Wizara ya Kilimo, kwa maana kwamba tutarajie wataalamu sasa, bechi za kwanza zitatoka huku za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kwenda kuboresha kilimo kuwa cha kisasa kinachotumia teknolojia lakini chenye tija ya kibiashara. Kwa hiyo ninyi kama wataalamu mnaotegemewa na taifa hili ndio kwanza mliofaidika na matunda ya Wizara ya Kilimo iliyo chini ya uongozi wa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo la kilimo. Ajenda 1030 ya kilimo imejikita kwenye maeneo manne, na eneo la kwanza likiwa ni uzalishaji mkubwa wa mbegu au kwa lugha zenu za kisomi mnasema seed multiplication. Lakini eneo la pili ni umwagiliaji, na mtaona Tume ya Umwagiliaji inafanya kazi kubwa nchini kwenye maeneo mbalimbali katika kuhakikisha kilimo chetu sasa hatutegemei mvua. Eneo la tatu ni matumizi sahihi ya mbolea, upatikanaji wake, lakini pamoja na matumizi sahihi ya maafisa ugani ambao serikali ya awamu ya sita imewapatia vifaa, imewapatia na mafunzo, wanafikia wakulima wetu kwa wakati. Na eneo la nne ni kucontrol au unasema post harvest loss, maanake kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno. Sasa tunaamini ndaki hii pamoja na upya wake itajikita kutuzalishia wataalamu watakaokwenda kutekeleza haya na kuleta tija kwa wakulima wetu katika nchi yetu ya Tanzania. Vyuo hivi vyenye sayansi ya kilimo ni vichache nchini, naamini havizidi vitatu. Sasa hili ni eneo tunawatarajia mtoke wataalamu hapa mkatusaidie haya, ili ifikapo mwaka 2030 kweli kilimo chetu kiwe kimekuwa kwa 10% au zaidi.